Ni Habari Kwanza.
Towards the Afrikaans language policy introduced under the Bantu education in 1953 under the then apartheid government. It was under Bantu education that the then apartheid government spent 644 rands on a white child's education as opposed to a mere 42 rands on a black child's education.
Baada ya kuwindwa usiku na mchana, alitoroka nchi kwa kuvaa mavazi ya kike. Dau nono lilitangazwa kwa atakayefanikisha kukamatwa kwake. Alikuwa ni adui wa serikali ya makaburu, shujaa kwa watu weusi aliyefanya wanafunzi wabadili siasa na sura ya sera ya kibaguzi, apartheid policy. Huyo ni Teboho Mashinini maarufu kama CS, alijulikana kama The Most Wanted Boy. Hii ni baada ya uasi wa wanafunzi wa Soweto tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 1976. Mwandaaji ni Oscar Mwaisoloka, anapatikana Twitter kama @OscarMwaisoloka. Ndani ya ukumbi wa Orlando Donaldson Community tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 1976, wanafunzi weusi zaidi ya 500 walikuwa wameketi kujadili hali na mustakabali wa elimu ya kibaguzi, elimu isiyo na usawa waliopewa wanafunzi weusi, na maazimio yao magumu yaliyofikiwa, ambayo baada ya siku tatu mbele yalileta simanzi na nuru ya ukombozi kwa mtu mweusi. Baada ya umwagaji wa damu ulioifichua serikali ya kishenzi siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 1976. Hebu kwanza tukumbushane kidogo chanzo kilichopelekea kikao cha wanafunzi tarehe 13 ya mwezi wa 6, kikao kilichopelekea umwagaji wa damu wa tarehe 16 ya mwezi wa 6. Na hii ilipelekea kuanikwa machoni pa dunia kwa unyama wa serikali ya kibaguzi, kusakwa kwa Mashinini na hadi kutoroka nchi. Ndiyo, laana ilianza siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 1948, siku ambayo chama cha National Party kiliposhinda uchaguzi Afrika Kusini dhidi ya chama cha United Party na kuunda serikali chini ya Waziri Mkuu Daniel Malan. Uchaguzi uliokuwa wa wazungu pekee ulishuhudia mageuzi hasi kwa watu weusi kwa kuanzishwa kwa sera ya kibaguzi ya apartheid, ikiwa na maana ya tofautisha ama tenganisha. Sera hii ilitenganisha kati ya mambo ya wazungu na weusi. Haikuwa tofauti sana na Jim Crow laws ya Marekani. Baada ya chama cha NP cha jamii ya wazungu wa Afrikana kuingia mwaka huo, basi lilianza kuwaweka mbali watu weusi katika ulingo wa siasa, kiuchumi na kielimu. Kilitenganisha kila kitu kwa weusi na wazungu. Sheria mbalimbali zilitungwa kufanikisha hili. Lakini katika upande wa elimu uliopelekea masaibu ya tarehe 16 Juni ulianza kwa sheria mwaka 1953, Bantu Education Act of 1953. Sheria hii ilikuwa na lengo la kudhoofisha elimu ya watu weusi kwa serikali kuziweka shule zote walizosoma weusi chini yake na kuianzishia idara yake ya Bantu Education Department. Ilifanya hivi kwa kuzichukua shule zilizokuwa chini ya makanisa na majimbo. Sheria hii ilikuja mara baada ya mwaka 1949, mwaka mmoja tu baada ya chama cha NP kushinda. Serikali hiyo iliunda tume ya Island Commission, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya kutathmini na kupanga aina ya elimu wanayopaswa kupewa watu weusi. Tume hii ilikuja na muundo wa elimu ya kibaguzi. Elimu hii ilikuwa na lengo kubwa la kuwafanya watu weusi kuwa vibarua wa wazungu daima. Lakini pia elimu hii iliungwa mkono na aliyekuwa injinia wa Bantu Education Act of 1953 na waziri mkuu wa mwaka 1958 hadi mwaka 1966 ajulikanaye kama HF Verwoerd, kwa kusema hakuna nafasi kwa mtu mweusi katika jamii ya wazungu zaidi ya kuwa kibarua. Hakuna umuhimu kwake kupewa elimu ambayo itamfanya awe kama mzungu. Sheria hii ilikuwa na lengo la serikali kuweka shule za weusi chini yake, na lengo kubwa lilikuwa ni kwa nia ya kupandikiza vema mfumo wa kibaguzi na kuharibu elimu yao. Wakati shule za wazungu zikipata fungu nono, zile za weusi ziligharamiwa kwa kodi zilizokusanywa kwa weusi wenyewe. Zilikuwa na hali mbaya. Ukiachana na sheria hiyo ya mwaka 1953, pia kulikuwa na sheria kwa ajili ya kutenga vyuo kati ya vile vya wazungu na weusi. Wanafunzi weusi hawakuruhusiwa kusoma.
Na hiyo ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya kikao hicho. Naam, tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 1976, wanafunzi zaidi ya 500 walikuwa katika ukumbi wa Orlando Donaldson Community kujadili jambo hili. Ulikuwa ni mkutano wa ndani chini ya chombo cha wanafunzi wa Soweto, Baraza la Soweto Student Representative Council SSRC kwa pamoja. Kwa pamoja waliazimia kufanya maandamano ya amani tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 1976 ili kuipinga lugha ya Afrikaans na sera ya kibaguzi kwa elimu. Na ili kufanikisha hili, kamati iliundwa ikiwa na wawakilishi kutoka shule ambazo zilishiriki kwenye maandamano hayo. Mmoja kati ya mtu muhimu aliyekuwepo katika kamati hiyo ni rais wa Soweto Student Representative Council, lakini pia na mwakilishi kutoka shule ya Morrison Isaacson High School, Teboho Mashinini, akiwa na umri wa miaka 19. Na mwingine pia wa muhimu aliyekuwepo katika kamati ni makamu wa rais wa SSRC na mwakilishi kutoka shule ya Naledi High School, Kihoso Seltoho, kijana mbishi wa umri wa miaka 16 pia. Ukiachilia mbali hao, walikuwepo wawakilishi kutoka shule nyingine. Siku ya tarehe 16 ambayo ndiyo siku ya maandamano, pia ilikuwa siku ya mtihani na wanafunzi waliogopa kufeli wakitumia lugha ya Afrikaans. Majira ya asubuhi ya saa 1, kila shule Soweto ilikuwa inajipanga. Katika shule ya Morrison Isaacson, wakati ambao wanafunzi wamekusanyika wote, Mashinini, kijana aliyezaliwa katika familia ya dini na waimba kwaya wazuri, alipanda jukwaani na kuanza kuimba nyimbo za harakati. Wanafunzi wote walikuwa wakiitikia, kila mtu akapandwa na mzuka. Walimu wakawatakia heri katika maandamano yao, kwani nao pia hawakupenda sera ya elimu ya kibaguzi. Wanafunzi wa Morrison Isaacson wakatoka na mabango yao wakiimba na kuwapitia wanafunzi wa shule nyingine na shule nyingine zikapitiana. Idadi ya wanafunzi ikawa zaidi ya 10,000. Wote walikubaliana wafike katika uwanja wa Orlando. Majira ya saa 3 asubuhi hiyo, ghafla Mashinini akisaidiwa na wenzake alipanda juu ya trekta ili kila mwanafunzi apate kumwona. Alikuwa na taarifa ya kuwapa wanafunzi wenzake. Mashinini alisema haya: akina kaka na akina dada, nawaomba sana tuwe watulivu. Tumepata taarifa kuwa askari wanakuja, tusiwachokoze na tusiwafanyie chochote. Tuwe watulivu, hatupigani. Walisonga na maandamano kuelekea uwanja wa Orlando. Wakiwa wamefika eneo la Hector Peterson Square, limepewa jina la mwanafunzi wa kwanza kuuawa na kubebwa na mwenzake. Eneo hili ni jirani na shule ya Orlando. Kabla hawajaifikia shule ya Orlando, askari walifika na mabomu ya machozi, virungu na bunduki na kuwazuia kwa mbele. Walitoa tangazo la kwamba watawanyike, lakini wanafunzi waliendelea kuimba nyimbo yao ya Nkosi Sikelel na wakiwa wametazamana na askari. Askari mmoja alipiga bomu la machozi ambapo wanafunzi wa mbele walitawanyika, lakini bado hawakukimbia. Askari mmoja alianza kusogeza risasi chembani. Mwandishi mmoja wa habari mweusi alikuwa upande wa askari alishangaa, akasema, mtazame, anataka kuwapiga risasi watoto. Hakuchukua sekunde nyingi, risasi moja ya moto ilipigwa, zikafuata nyingine. Watoto wanne walianguka pale pale kwa mara ya kwanza. Lakini mtoto wa kwanza kupigwa na ambaye picha yake imekuwa maarufu ni Hector Peterson akiwa na miaka 12, ambaye alibebwa na kijana wa kiume na msichana mwingine akifuata huku analia. Kwa sasa picha yake imekuwa maarufu ulimwenguni na ikitumika kama kumbukizi ya huzuni ya siku hii mbaya. Majira ya saa 6 mchana, askari walikuwa wanaendelea kupambana na wanafunzi na wakitumia risasi za moto kuua. Wanafunzi nao walijibu mashambulizi, walichoma majengo ya soda, ofisi za utawala za West Rand hapo Orlando, lakini pia waliwapiga askari kwa mawe na mabomu ya chupa za kutengeneza. Kikubwa zaidi, walimchomoa kutoka ndani ya gari yake afisa mmoja mzungu ofisi za West Rand na kumuua. Vurugu zikalipuka mithili ya moto. Majimbo mengine yalijua kile kinachoendelea Soweto. Wanafunzi weusi kutoka maeneo hayo wakaingia mtaani. Kila sehemu ya nchi, Mashinini akisimama kama rais wa SSRC alikuwa anatoa taarifa mara kwa mara kuwahamasisha wanafunzi waendelee na maandamano, wawe wamoja, wasusie kuingia darasani. Lakini pia aliijia Juu serikali ya kibaguzi kwa askari wake kuua wanafunzi. Pia alitumia nafasi hiyo kupaza sauti kuzitaka jumuiya za kimataifa kutazama kile kinachoendelea Afrika Kusini. Baadhi ya nchi wapigania uhuru wa Afrika Kusini walio nje ya nchi na vyombo vya habari vikapiga kelele kwa kile kinachoendelea. Kabla sera ya apartheid ilikuwa haifahamiki sana nje ya nchi hiyo, lakini kwa mauaji ya wanafunzi ikafahamika. Lakini kwa mauaji ya wanafunzi ikafahamika vyema nia yake ovu. Maandamano yakaendelea kila siku kwa siku kadhaa. Mashinini akageuka kuwa adui wa serikali, alianza kutafutwa usiku na mchana. Ndani ya miezi miwili tangu uasi utokee, aliishi kwa kujificha. Polisi walifika mara kwa mara nyumbani kwao mpaka walifikia hatua ya kutoa dau nono ili waweze kumpata. Huyo ndiye Teboho Siesi Mashinini, The Most Wanted Boy. Na hii ilikuwa ni Soweto Uprising Juni ya tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 1976. Kama alivyoweza kukuambia awali, mwandaaji ni Oscar Mwaisoloka. Anapatikana Twitter kama Oscar Mwaisoloka. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami.